Ni ufunguo wa maisha. Mlifanya dharau wazazi wangu. Elimu ni ufunguo wa maisha. Mlifanya dharau wazazi
Mwalimu akiwa katika kutimiza nafasi yake ya nidhamu shuleni anajikuta akilishwa mapanga na mwanafunzi aliyekuwa akimwandaa kulitumikia taifa baadaye. Mwalimu Majogoro John anayefundisha katika sekondari ya Kiagata wilayani Butiama. Mwanafunzi aliyejulikana kwa jina la Mwita Changu mwenye umri wa miaka 17 bila huruma anadaiwa kufanya tukio hilo.
Ilikuwa muda wa unaelekea mapumziko, tukasikia madarasani kuna kelele. Sasa tukafikiri labda mtoto labda amerukwa na pepo au kuna nyoka, lakini tukashangaa wanafunzi wanatoka madirishani, wengine wanatoka nje. Tulipokaribia tukashangaa mwalimu anatoka, mkono umekatwa hapa na hapa, damu zinachuruzika kweli.
Ilikuwa ni Septemba 22. Msomi huyu Mwita alipotakiwa kuja na mzazi kwa sababu ya utoro shuleni, kumbe alikuwa tayari na panga kiunoni.
Nilipita darasani kuangalia watoro, so kuna wanafunzi huwa hawaji shule siku zingine, siku zingine wakuja wanatoroka. So wakati napita, kwa sababu nilikuwa na majina, nikawa na wasoma wale wanafunzi, wakawa wanaitika, wale wasiokuwepo wenzao wakasema huyu mwalimu hayupo. Basi kuna mmoja nilimwambia wiki iliyopita tumpe barua alete mzazi, lakini baada ya kumwambia hivi tu aliondoka kusema chochote, na mimi nikawa nimemwacha. Jumatatu akuje shule. Sasa jana nikamwambia wewe, nikwambia ulete, uje nikupe barua ulete mzazi, lakini ukawa umeondoka tu. Tupo darasani na wenzake wako pale darasani, na alikuwa pia mwalimu mwingine anaitwa Mwalimu Baraka anafundisha history. Basi nikamwambia dogo, pata mzazi aje tuongee tujue shida nini. Yule akatembea tu hatua kama tatu kwenda mlangoni. Mimi nikawa nimegeuka kwenda huko wanafunzi wengine darasani pale. Sasa wakati ametembea akawa akasimama. Na mimi wazo tu, yani kaja kama kitu hivi hebu geuka, nikageuka. Nikageuka nikaona anapeleka mkono kama anapeleka mfukoni, akatoa panga. Basi alipotoa tu panga haraka akanifuata, akanipiga panga hapa begani hapa. Mimi nikawa narudi nyuma kwa wanafunzi kule walipokuwepo. So wanafunzi wengine pale wakawa wanalia, wengine wakaruka madirishani. Kwa kweli niliumia, lakini baada ya hapo nilipompiga begani akanifuata tena kwa mara nyingine, anataka apige kichwa hivi. Ndio nikaweka mkono huu wa kushoto. Kwa hiyo akanipiga panga hivi. Mkono tu ukaning'inia. Yaani alipopiga panga nikaona mkono umening'inia kabisa, so alikata kabisa hapo. Akawa amekimbia baada ya kuona sio naye aliona kuwa sio ameumiza, akakimbia. Basi mimi nikawa nalia tu pale, nikakuta mwalimu kwa pale nje anaitwa Mwalimu Avi, akamwambia hivi nipeleke hospitali mwalimu, nakufa, nakufa, nakufa.
Daktari aliyemhudumia Mwalimu Majogoro John anaelezea alichokishuhudia baada ya mwalimu kufikishwa hospitalini hapo.
Alikuwa ameumia mkono wake wa kushoto na bega lake la kulia, mkono wa kushoto sehemu ya kiganjani. Na katika uchunguzi wa awali tuligundua kwamba amevunjika mifupa miwili ya mkono huo wa kushoto, kwa maana mfupa wa kushoto na kulia, radius na ulna tunaita kitaalamu. Kwa hiyo tulimpokea kama majira ya saa 10 kama nilivyosema awali, na mara moja aliweza kufanyiwa matibabu mbalimbali ikiwemo kufanyiwa upasuaji wa awali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweza kupata tiba na kuweza kufika katika kupata nafuu hapo mbeleni.
Tukio la namna hii huthibitishwa na kamanda wa polisi.
Alikuja na upanga akiwa ameuficha kwenye nguo zake. Kwa hiyo mwalimu huyu alipokuwa akihoji kwamba kwa nini hujaja na mzazi, mwanafunzi huyu alichomoa upanga na kumshambulia mwalimu. Na baadaye akawatishia wanafunzi wengine, akapata nafasi akaanza kukimbia, lakini wakaamua kumkimbiza mpaka walimkamata. Kwa hiyo jeshi la polisi linamshikilia kwa kitendo hicho na atafikishwa mahakamani mara upelelezi wa awali utakapokuwa umekamilika.
Faida iko wapi kwa umma? Fedha ya taifa letu zimepotea bure bila faida.
Taarifa zinaeleza kuwa tayari mwalimu huyo amesafirishwa mkoani Dar es Salaam kwa matibabu zaidi.
Endelea kuangalia TBC kujua zaidi kuhusu taarifa hii. Pendo Mwakembe, TBC Mara.